Mtume alivyoingia Madina aliwakuta makabila matatu makubwa ya Kiyahudi, Banu Qainuqaa, Bani Quraidha na Bani Nadhir. Alivyoingia tu Madina akayakuta makabila matatu haya, akakaa nayo. Walikuwa kazi yao ufundi, wako mjini kabisa, katikati ya mji, Banu Qainuqaa. Bani Nadhir wafanya biashara, wengine wakulima. Akaekea nao mkataba Mtume wa amani, ndugu ahlul kitab wote kwa pamoja, lakini akijua fika kwamba hawa ni watu ambao tarehe yao ni aswad, nyeusi kabisa, tarehe ya Mayahudi aswad toka kizazi chao. Akaekea nao mkataba. Muda mfupi haukuzidi mwaka mmoja na kitu, mwanamke wa Kiansar amekwenda kwa Sonala